谁不说俺家乡好？嘚儿哟呀儿哟。
Ni katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina unaojulikana kama mwaka wa kuku jogoo yaliyofanyika kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kubadilishana tamaduni kati ya China na Tanzania na kuimarisha uhusiano zaidi. Suala la uwekezaji kati ya nchi hizi mbili ndilo limechukua nafasi kubwa, kama anavyoeleza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage.
Mradi ule wa Bagamoyo square kilomita 100 ambako tutatengeneza eneo la viwanda, eneo la mahoteli na bandari kubwa. Watu wa China wamekubali kwamba wao watalipa fidia na wataweza kusukuma ujenzi wa ukanda wa viwanda, Special Economic Zone. Hiyo moja, lakini tunasukuma kwa nguvu suala la kutengeneza sehemu ya kuchakata malighafi pale Kurasini na kuleta vifaa na kujenga pale Kurasini, tukiwa tunalenga kwamba tutoe Kurasini vitu tuweze kulenga soko la masoko makuu East Africa watu 165 milioni, SADC watu 440 milioni. Tunataka tuwe sisi ndo China ya Afrika Mashariki na Kati.
Miradi mingine ni ya kuzalisha vigae vya kuwezekea wilaya ya Mkuranga, uanzishwaji wa viwanda cha Linzi na kiwanda cha sabuni ambavyo viko mbioni kujengwa vitakavyotoa ajira nyingi kwa Watanzania. Dr. Augustine Mahiga ndiye waziri mwenye dhamana wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki kikanda na kimataifa.
Lakini pia katika ulinzi. Na sisi Tanzania tumepewa kipaumbele cha pekee katika nchi za Kiafrika. China imetoa shilingi bilioni mabilioni, maanake ni 60 bilioni kwa pesa za Kimarekani. Na katika hiyo, na katika nchi 54 za Afrika, China imechagua nchi 4 ambazo zitapewa kipaumbele cha pekee. Ya kwanza ni Tanzania, ya pili Afrika ya Kusini, ya tatu ni Kenya, ya nne ni Ethiopia.
Kwa upande wake, balozi wa Uchina hapa nchini Dr. Lu Yang hakusita kupongeza juhudi za kupiga vita rushwa zinazochukuliwa na serikali ya Magufuli.
Kwenye barua yake, Rais Magufuli alitoa pongezi kwa mafanikio ya serikali ya China iliyopata katika sekta ya kupambana na rushwa na kufanya mageuzi ya kina. Alitoa shukrani kwa misaada inayotolewa na serikali na watu wa China kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya Tanzania.
Maadhimisho hayo ya mwaka mpya wa Kichina yameongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mawaziri, raia wa China waishio Tanzania na Watanzania, ambapo Makamu wa Rais amekabidhiwa hundi taslimu ya shilingi milioni 70 na laki 4 za Kitanzania kama zawadi ya ujenzi wa shule ya msingi Chato ya kisasa. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.